Sifa za kuitwa mume mwema kwa familia.
Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitakapofunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile inavyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Nashuhudia kweli kwamba
Kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, taja majina yako,
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Edina Thomas
kuunganishwa katika ndoa na
Edina Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Hana pingamizi. Narudi kwako binti. Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, majina yako, kuunganishwa katika ndoa na Bwana Yesu asifiwe. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Sema ndio nakubali. Narudi kwako. Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Amina.
Haya sasa, ni nani anayemtoa mwanamke huyu awe mke wa mume huyu?
Mimi Thomas Zakayo namtoa binti Edina aolewe na ndugu Rafaeli.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasii watu wote waliopo hapa
Na si watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Rafaeli
washuhudie kwamba mimi nani na kutwaa wewe nani uwe mke wangu halali wa ndoa,
nakutoa wewe Edina uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe niambatane nawe
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza.
sasa na siku zote, hali njema katika umaskini, katika ugonjwa na afya,
Nikupende na kukutunza. Sema.
kupenda kukutunza
Mpaka mauti itakapotutenganisha,
kama mauti yanakutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
na amri ya mtakatifu wa Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Amina. Haya, mkumbatie. Haya, mikono vile vile. Na wasii watu wote waliopo hapa,
Si watu wote
ni zamu ya huyu,
Na si watu wote
washuhudie kwamba mimi na nani na kutwaa wewe nani uwe mume wangu halali wa ndoa,
washuhudie kwamba mimi Edina Daudi nakutoa wewe Rafaeli Mleta uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo ninakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya ninakupa ahadi yangu.
Amina. Ahadi. Unamhaki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mikono.
Shika kabisa, usimwachie. Mimi sije nikatenganisha, mimi ninachofanya ni kubariki tu. Basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Rafaeli na Edina wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Amen.
Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, leo hii tumeshuhudia ndoa takatifu ya binti huyu na mwanaume huyu ambayo imefungwa mbele ya macho yetu, ikiwa ni muda mfupi toka wakiri ya kwamba wewe ni Mungu katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo Bwana, ninakuomba ukawabariki, ukawaongeze, ukawadumishe, kawafanye watu wa maono, kawafanye watu wa neno lako, kawafanye kuwa watu ambao wanapoinua mikono yao na kuombea wengine wabarikiwe.
Amina.
Nenda kaangalie uchumi wao, nenda kaangalie shughuli wanazozifanya. Roho Mtakatifu akawe mshauri mkuu katika ndoa hii. Lakini pamoja na hayo Bwana, tunaomba ukawafanye kuwa watumishi wako. Tunaomba Bwana, watakapopiga magoti kwa ajili ya shida yoyote, wewe ukawatatulie, kwa sababu wewe utakuwa mshauri wao.
Amina.
Tunakuomba Mungu uliyeko hapa, unayeshuhudia jambo hili, wanapokuomba watoto wabariki, watoto wa kiume na wa kike kulingana na mahitaji yao, lakini ukawape watoto ambao wanaweza kuwahudumia, ili kwamba Bwana wasije wakawa tena mzigo kwao.
Amina. Amina.
Tunaomba unapowapatia watoto wafundishe katika mema yote, ili nao wakawe warithi katika uzima wa milele.
Amina.
Tunaomba Bwana ukawaepushe na mitego ya yule mwovu, ukawaepushe wanapokuwa wakijaribiwa katika hali yoyote, wajue kutegemea wewe. Tunaamini Mungu wewe hutawapungukia, na kwa sababu wamekukiri hadharani kwa ubatizo na sasa wameshuhudia kwamba wamekubali kuungana katika ndoa, tunaomba Bwana wewe ukawe tatu katika ndoa hii, ili jina lako liweze kutukuzwa.
Amina.
Tunaomba tukiamini hautawaacha, na watu wote walioshuhudia tukio hili katika siku ya leo, tunaomba Bwana wajifunze kuboresha ndoa zao, na zile ambazo zilikuwa ziko bora, basi Bwana ukaziimarishe zaidi, ili utakapokuja ujitwalie kundi kubwa la watu hawa. Ninaomba uwabariki watokapo, uwabariki waingiapo, uwabariki katika shughuli zao, uwabariki katika mahusiano yao, ili isionekane kitu chochote cha kuwatenganisha, kwani tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Mke mwema hutunza siri za nyumbani